Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Amen. Tukae. Tukae mbele ya uwepo wa Bwana. Na leo tumetangaza ni siku maalumu kwa ajili ya maombezi mbalimbali, lakini mimi ningependa kuanza na kazi. Leo ndafundisha namna ya kupiga vita umaskini. Kupiga vita umaskini. Kabla hujapiga vita umaskini, lazima upige vita uvivu. Maana uvivu ndio chanzo cha umaskini. Lakini wachapa kazi hutajirika. Sikilize kwa makini. Naweza kuwa leo ndio mtoko wako. Nawezekana neno hili ndio mtoko. Tusome Mithali 26 mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Nitasoma kwa jina la Yesu. Tunapiga vita roho ya uvivu inayotuletea umaskini. Nitasoma kutoka Mithali 26 mstari wa 13 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema, mtu mvivu husema, simba yuko njiani, simba yuko katikati ya njia kuu. Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini kwa mchosha kumpeleka tena kinywani pake. Yaani hata kula anaona uvivu, anaona ni kero. Hata kuingiza mkono kinywani aweze kula chakula anaona ni uvivu. Mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake kuliko watu saba waweze kutoa sababu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu libariki neno hili na mbariki kila anayesikia Bwana, katika jina la Yesu nimeomba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtikise jirani yako, mwambie uvivu ni chanzo cha umaskini. Chapa kazi utajirike. Kuanzia mwanzo wa mwaka tumejiwekea malengo. Na lengo la kwanza ni kila mtu kupata kiwanja mpaka mwezi wa 3, au shamba, au kumalizia pagala alilolianza kwa miaka. Mvivu husema kuna simba. Kumbe hakuna simba. Mvivu hakosi sababu. Anasema hutoa sababu zaidi ya sababu za watu saba. Udhuru. Yaani mtu mmoja tu anakuwa na udhuru wa watu saba. Huyu ndiyo mvivu. Kama ni mama, sikupika kwa sababu kuni mbichi. Mbaya. Mimi sikufanikiwa kwa sababu sikusomeshwa. Mwingine amesomeshwa kwa sababu sijapewa kazi. Yaani hashughuliki, hatafuti, hawazi. Yeye ni mvivu, kazi yake TV, kazi yake kuangalia vimwekumweku kwenye WhatsApp. Ukimuona tangu asubuhi mpaka jioni, macho kabisa yameiva mekundu, utafikiria anasoma Biblia, lakini yuko tu peke yake. Alafu kama mjinga anacheka. Anasikiliza kidude, wewe anakuwa mtumwa wa kisimu. Anaangalia stori zote za duniani kwenye grupu ile. Kutwa nzima anashinda anadonoa. Hawezi kuwaza ndakula nini, hawezi kuwaza ndavaa nini, hawezi kuwaza nahitaji kuoa, hawezi kuwaza nikiolewa ndakuwa nini.
Huyu ni mtu mvivu. Na leo tunasema tunapiga vita roho ya uvivu katika jina la Yesu. Pamoja na sababu zako zote, tunakuambia chapa kazi utajirike. Bila kazi huwezi kutajirika. Maandiko mengi yote yanatufundisha watoto wa Mungu tukifanya kazi tutabarikiwa. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 12, Bwana anasema nitabariki kazi za mikono yako. Mpendwa, huwezi kuona pesa chini ya mto, huwezi kuziona pesa kwenye kabati, lazima uzifanyie kazi. Wengine wanatembea chini, ananena kwa lugha, labda ataokota hela. Hunda barashinda lasia wasanzi bara wasanza. Sasa utafika mpaka Kariakoo huwezi kuokota hela.